Tupige kelele, Baba unanijua. Wewe ambaye walikudharau, hauwezi kufanya chochote, hayo mafuta yanakuhudumia. Viwango vingine juu ya huduma yako, mafuta ya viwango vingine yanamiminika juu yako.
Jinsi nilivyo mimi ni kwa neema ya Mungu. Afya niliyo nayo, oh la la la, ni kwa neema ya Mungu. Hey! Watoto nilio nao, ai, ni kwa neema ya Mungu. Sikia mimi, ai, jinsi ulivyo wewe, mama usijivune, ni kwa neema ya Mungu. Afya uliyo nayo sio ya kwako bure, ni kwa neema ya Mungu. Hebu jiulize, umetenda tendo lipi jema? Ainuliwe Mungu wetu. Mwambie Bwana ni neema yako. Mwambie Yesu ni neema yako. Mwambie Yesu ni neema yako. Mwambie Yesu ni neema yako.
Natamani
Rimaseketeliakatayaba. Ndipo Bwana akaniambia, waambie watu wangu, ninawapeleka viwango vipya, ninawapeleka viwango vipya. Hayo mafuta, nyosha mikono yako, hayo mafuta ya viwango vipya, hayo mafuta ya viwango vingine juu ya uchumi wako, juu ya maisha yako ya kiroho, juu ya huduma yako, juu ya maombi yako, uende viwango vingine, juu ya biashara yako, watoto waende viwango vingine, juu ya huduma yako, mafuta ya viwango vingine yanamiminika juu yako, yanamiminika juu yako. Riba sakataya dagayaba, riba ndogosha katakayaba, reketelia katayaba. Na ijulikane Bwana ni wewe, ni wewe. Na ijulikane Baba ni wewe, ni wewe, ni wewe. Na ijulikane Baba ni wewe, ni wewe, ni wewe. Riba baba baba baba, uliyetuita mlimani siku sita, na ijulikane Bwana uliyetuita mlimani siku sita, na ukasema unatupeleka viwango vingine, unatupeleka viwango vipya, na Ribo shakatara baba baba baba. Hiyo neema imiminike juu yako, hiyo neema, hayo mafuta yashuke juu yako, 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 na ijulikane leo. Jalamanege bazo, jelikatayadagababa, jakataragadaya baba baba. Na ijulikane Baba uliyetuita mlimani siku sita, na ijulikane leo. Lagadagayamande rimandogosheketeyaladagaba. Yale mafuta, yale mafuta ya viwango vipya, ile neema ya viwango vingine juu ya huduma, juu ya huyu mwana maombi, juu ya huyu baba, juu ya huyu mama, juu ya huyu mfanyabiashara, juu ya kanisa lako. Yaragadagaya baba baba baba. Kuacha yale yote ambayo alikuwa anakuzuia usiende viwango vingine. Hayo mafuta yanashuka, hayo neema inashuka. Yes. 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 Yale mambo ambayo yalikuwa yanakuzuia usiende viwango vingine, kwa maana aliyeitwa aliacha. Bwana akaniambia nikiwa mlimani, waambie watu wangu, kila aliyeitwa aliacha, kila aliyeitwa aliacha. Mazoka tayagada. Yes. Yes. Ha. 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 Rika satayaba. Lima satayaba baba. Lima zakadaba. Lima zakadaba. Uzao wako upelekwa viwango vingine. Uzao wako upelekwe viwango vingine. Uzao wa tumbo lako, uzao wa viuno vyako baba, upelekwe viwango vingine. Biashara yako uende viwango vipya. Hiyo neema inashuka juu yako. Mungu akaniambia, waambie watu wangu, mimi ni Mungu nitakaowasaidia asubuhi na mapema. Upako wa kusaidika asubuhi na mapema ushuke juu yako leo. Uko mbele za Bwana. Ona uko mbele za Bwana. Kitu ambacho nitakachokusaidia, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Ona uko mbele za Bwana. Ona uko mbele za Mungu aliye hai. Nyosha tu mikono yako, funika macho yako. Hebu tamani leo Mungu huyu akuguse. Sio kila siku nasikia shuhuda za wengine. Hebu tamani, tamani, tamani. Aliye na kiu na aje anywe maji. Yashuke juu yako mama, yashuke juu yako binti. Yes. Rababababashe. Legete legeti ya kataya. Wewe ambaye ulisumbuliwa na magonjwa sugu kwa muda mrefu. Hey, hey. Jalagadaya mazobeliama. Wewe ambaye walikudharau, hauwezi kufanya chochote. Hayo mafuta yanakuhudumia. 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 Hiyo neema wache kuhudumie. Hiyo neema wache kuguse. Hiyo neema ambayo haiulizi, ambayo haiulizi, wache kuguse, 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 ikuguse, kuguse. Yaraba sheketelia. Jamande, jamande, jamande. She, tayari watu wanaanza kuhudumiwa tayari, mlipuko unaanza tayari, mlipuko unaanza tayari, mbingu za mtu zinafunguka tayari.
Eba baba baba baba, ya baba baba baba, ya baba baba baba. Ya baba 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 baba, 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 ya baba baba baba. Pokea, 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 pokea hiyo neema. Igadagayaba, Jelimandegetia, Jalagadagayaba, Irabasovelia, Imande, Imande. Namwona mama anapewa mapacha watoto. Namwona mama anapewa watoto. Namwona mama anapewa watoto. Namwona dada anapewa watoto. Namwona baba nyota yake inang'aa tena, inang'aa tena. Kijana kwenye masomo, mwanafunzi juu ya masomo, hiyo neema. Namwona kuna mama watoto wake wamezuiliwa wasiinuke kiuchumi. Wache hiyo neema ipige kwenye hilo tumbo kwa jina la Yesu. Hiyo neema ishuke ndani ya tumbo, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, ya sita, ya saba, huyo neema ishuke ndani ya tumbo hilo. Uende viwango vingine, uende viwango vipya, mafuta ya viwango vipya. Yes, mafuta ya viwango vipya. Razuzatayatabazu jeli mazuzai jeli mandera mazuzaya. Kwa neema hii milango ikufungukie tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Koje librahata sataya bazo jelia taya bazo jelia taya bazo karabazo velia ibrataya bazo koja kataya riataya kwa jina la Yesu. Rima soza taya bazo kere pasovelia karabazoliata rida la basota rida la basofeliata likata katika jina la Yesu. Amen. Amen. Shangilia Bwana, unaweza kuketi. Rapa sofia kata ya bas. Rapa sofia Je, kwa neema hii miezi 6 iliyobaki namaliza salama kwa viwango vipya. Neema hii inanitangulia miezi hii yote iliyobaki, ninasafiri kwa neema hii kwa viwango vipya. Watoto wangu wanasafiri kwa viwango vipya juu ya masomo yangu, biashara yangu, ninasafiri kwa viwango vipya kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, neema ya viwango vipya iko juu yangu. Neema ya viwango vipya iko juu yangu kwa jina la Yesu. Amen. Hebu sema, kila aliyeitwa aliacha. Kila aliyeitwa aliacha. Ndio somo letu la leo. Kila aliyeitwa aliacha. Kila aliyeitwa aliacha. Kwa hiyo ikiwa unatamani kwenda viwango vipya, sikiliza, kuna ujumbe wako leo hapa na utakusaidia. Na kuna baadhi ya watu nitashuka hapo, Roho wa Bwana atakusaidia hapo kwa hapo kwa jina la Yesu. Tumpe Yesu makofi ya utukufu. Amen, amen. Hebu sema, Mungu hujishughulisha na mtu Ampendaye. Sema tena, Mungu hujishughulisha na mtu ampendaye, walioitwa kwa kusudi lake. Kwa hiyo Mungu huwa anajishughulisha na watu wanaompenda na walioitwa kwa kusudi lake. Mungu amekuita kwenye hii neema ya wokovu, lakini kuna mahali Mungu amekuweka. Mwingine umeitwa uwe mfanyabiashara, mwingine umeitwa uwe mwalimu, mwingine umeitwa ukae kwenye nafasi fulani serikalini, mwingine umewekwa kwenye engo yako. Kila aliyeitwa kuingia kwenye viwango vipya, kuna mambo aliyaacha, kuna vitu alijitenga navyo. Ikiwa unataka kwenda viwango vipya, nisikilize kwa umakini sana, na kuna kitu Mungu anafanya kwako kwa jina la Yesu. Kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Elisha. Elisha alipoitwa na Bwana, Elisha alikuwa tayari kuacha kila kitu na kumfuata Bwana na kusimama katika viwango vipya. Amen, amen. Mwambie jirani yako, kama umeitwa kuna mambo ya kuacha. Kama umeitwa kutembea kwenye viwango vipya, kuna mambo ya kuacha. Haleluya. Naomba tusome Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Warumi sura ya 8 mstari wa 28 anasema,
Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Ndiyo. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote, hebu sema katika mambo yote, Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Mwambie jirani yako, umeitwa kwa kusudi la Bwana. Mwambie tena, umeitwa kwa kusudi la Bwana. Kwenye neema ya wokovu umeitwa kwa kusudi la Bwana. Amen, amen. Kila unayemuona yuko nyumbani mwa Bwana ameitwa kwa kusudi la Mungu. Mungu alikuchagua miongoni mwa ndugu zako. Mungu alikuchagua miongoni mwa mtaani kwako, akakuvuta mahali hapa. Amekuchagua kwa ajili ya kusudi lake pekee. Lakini leo kuna mambo anataka kusemeshe Bwana, kwa sababu unatakiwa uende viwango vipya. Kama unatakiwa kwenda viwango vipya, Mungu akaniambia wafundishe watu wangu, kuna baadhi ya mambo wanatakiwa wayaache ili niwapeleke kwenye viwango vipya. Viwango vipya huwezi ukaingia kama kuna baadhi ya mambo ambayo Mungu anataka uyaache haujayaacha. Haleluya. Naomba tusome Isaya 1 mstari wa 19. Isaya 1:19.
Isaya sura ya kwanza mstari wa 19.
Ndiyo.
Kama mkikubali na kutii,
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
mtakula mema ya nchi.
Ikiwa wewe ambao umeitwa na Bwana siku ya leo, kama utakubali kusikia haya ambayo Bwana akusemesha, kama utakubali na kutii na kuyafanya yaliyo mapenzi yake, Mungu anasema kuanzia leo utakula mema ya nchi. Maana yake kwamba utakwenda kwenye viwango vipya juu ya hiyo biashara yako. Utaingia kwenye viwango vipya kwenye hiyo kampuni yako. Haleluya. Hebu sema, kila aliyeitwa aliacha. Amen. Andika watu walioacha kwenye Biblia. Watu walioacha kwenye Biblia. Watu walioacha kwenye Biblia. Namba 1, Elisha nabii. Elisha nabii aliacha jozi 12 za ng'ombe. Andika. Elisha nabii aliacha jozi 12 za ng'ombe. Elisha nabii aliacha jozi 12 za ng'ombe. Kila aliyeitwa aliacha. Nataka nikuonyeshe walioacha kwenye Biblia na vile ambavyo Mungu aliwainua sana. Mungu alipotembea na nabii Eliya, alipokaribia kutwaliwa Eliya, akaambiwa chukua mafuta, nenda ukawapake watu watatu nitakao kuambia. Mmojawapo aliyepakwa mafuta alikuwa ni Elisha mwana wa Shafati. Maandiko yanasema Eliya alipopita karibu na Elisha, Elisha aliacha jozi 12 za ng'ombe akamfuata Eliya baada ya kuitwa na Mungu Elisha. Amen, amen. Jozi 12 ingekuwa ni sasa hivi tungesema ameacha trekta 12 za shambani. Maana yake kwamba Elisha alikuwa ni mkulima mzuri sana na alikuwa na vifaa vya kutosha kwa ajili ya mashamba yake. Kama wewe unamiliki trekta 12, maana yake kwamba haumiliki heka moja, una zaidi ya heka 10, una zaidi ya heka 20. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maandiko yanasema Elisha alipoitwa akaacha jozi 12 akamfuata Bwana. Aliitwa kwenye nini? Yeye alikuwa analima shamba kwa jozi zake 12, lakini Mungu alitaka kumpeleka kwenye viwango vipya. Mungu alitaka kumtumia kwenye viwango vingine. Mungu alitaka kumtumia kwenye mafuta ya aina nyingine kwa viwango vingine. Ilimlazimu Elisha aache jozi 12 za ng'ombe. Alo, naomba tusome Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 19 na wa 20. Kila aliyeitwa aliacha. Kila aliyeitwa aliacha. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 19 na wa 20.
Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 19. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na ng'ombe yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12.
Ndiyo.
Eliya akapita karibu naye akatupa vazi lake juu yake. Mstari wa 20. Naye akawaacha ng'ombe akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi, ni nini niliyekutendea?
Soma mstari wa 19 tena.
Mstari wa 19. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye akatupa vazi lake juu yake. Mstari wa 20. Naye akawaacha ng'ombe akamfuata Eliya mbio, akasema,
Amen. Naye akawacha ng'ombe zile jozi akamfuata Eliya. Amen, amen. Mungu hawezi kukubariki mpaka kuna vitu umeviacha. Mungu hawezi kukubariki kwenye viwango vipya, kwenye umiliki wa viwango vipya, hadi kuna mambo umeyaacha. Kuna mtu unatakiwa uache, kuna vitu viache, Mungu akupeleke kwenye viwango vipya. Kuna vitu unatakiwa uviache, usipoviacha leo unajizuilia kwenda kwenye viwango vipya.
Na leo hii kuna neema ya kuwezeshwa kuacha hivyo vitu ambavyo vinakuzuia usiende viwango vipya kwa jina la Yesu. Haleluya. Nikiwa mlimani siku ya 4, Mungu akaniambia, waambie watu wangu ninawapeleka kwenye viwango vipya, lakini kuna mambo lazima wayaache ili niwapeleke kwenye viwango vipya. Pokea hayo mafuta katika jina la Yesu. Haleluya. Mtu wa kwanza aliyeacha, Elisha aliacha jozi 12. Kwa haraka haraka kwa sababu ya muda wangu, namba 2 andika, Ibrahimu baba wa imani alipoitwa aliacha jamaa zake. Ibrahimu baba wa imani alipoitwa aliacha jamaa zake. Namba 2, mtu wa pili aliyeitwa akaacha, baba Ibrahimu baba wa imani alipoitwa aliacha jamaa zake. Aliacha jamaa zake. Waebrania 11 mstari wa 8 na Mwanzo 13:14. Waebrania 11 mstari wa 8 na Mwanzo 13:14. Utaona Ibrahimu alipoitwa na Bwana aliamua kuacha jamaa zake. Lakini makosa aliyoyafanya Ibrahimu, alipoitwa aliambiwa toka wewe katika jamaa zako uende mpaka mahali nitakapokuonyesha. Maandiko yanasema Ibrahimu akamchukua Lutu mjomba wake akaambatana naye. Alipomchukua tu Lutu akaambatana naye, Mungu hakuweza kumsemesha tena mpaka pale Ibrahimu alipoamua kuachana na Lutu, ndipo Mungu akamtokea akamsemesha, akaweka agano la milele. Maana yake kwamba Ibrahimu asingetengana na Lutu, Mungu asingempeleka Ibrahimu kwenye viwango vingine, ingawa tayari alimuita. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unapaswa uviache. Kuna mtu uko hapa, huu ni ujumbe wako. Kuna viwango ambavyo Mungu anakupeleka. Kuna neema ambayo Mungu anataka kupeleka kwenye viwango vipya, lakini kuna mambo lazima ujitenge nayo leo. Haleluya. Mwambie jirani yako, kuna mambo unatakiwa ujitenge nayo leo. Haleluya. Haleluya. Mwambie kuanzia leo jitenge na kila uovu unaokuzuia usimuone Mungu. Jitenge na marafiki wanaokuzuia usisimame na huyu Mungu. Jitenge na kila vitu vinavyokuzuia usimuone huyu Mungu. Ungempa Yesu makofi ya utukufu. Nikiwa mlimani siku ya 4, Mungu akaniambia kila niliyemuita aliacha. Lazima waambie, ikiwa nataka niwapeleke viwango vingine, lazima kuna mambo waache. Lazima kuna vitu wajitenge navyo ili niwapeleke kwenye mafuta mengine, niwapeleke kwenye level nyingine, niwapeleke kwenye hatua nyingine kibiashara, nimpeleke kwenye hatua nyingine kwenye kampuni yake, nimpeleke kwenye level nyingine juu ya masomo yake, nimpeleke kwenye viwango vingine juu ya utumishi wake. Pokea neema ya kwenda viwango vingine kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu alipomwita Ibrahimu, Ibrahimu aliitika. Kwenye kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa pili, Ibrahimu alitoka. Alipotoka akafanya makosa, akaambatana na Lutu. Na alipoambatana na Lutu, Mungu hakumsemesha tena, Mungu alinyamaza. Lakini kwa kuwa Mungu alikuwa anataka aweke agano na Ibrahimu na amemuita, akaamua kusababisha ugomvi kati ya Lutu na Ibrahimu. Ndipo Lutu wakatengana Ibrahimu. Hapo ndipo Mungu akamsemesha Ibrahimu alipojitenga na Lutu. Maana yake ya kwamba kuna mambo ukijitenga nayo Mungu atakusikiza sauti yake ya kwenda viwango vingine katika jina la Yesu. Naomba tusome hiyo Waebrania 11:8. Anasema
Waebrania sura ya 11 mstari wa 8.
ndiyo.
Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale alipopapata Kuwa urithi. Akatoka asijue aendako.
Ndiyo. Mwanzo 13:14.
Mwanzo 13 mstari wa 14. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu,
Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kujitenga na Lutu,
inua sasa macho yako, ukatazame kutoka hapo ulipo,
inua sasa macho yako ukaone neema ya viwango vipi ambayo nakupeleka kumiliki. Haleluya! Uone neema ambayo ninaiachilia kwako, ambayo neema hii itakusaidia katika majira mapya, nyakati mpya, neema mpya. Wacha neema hii ishuke juu yako leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia leo jitenge na ulegevu wa ibada. Watu wapendwa, nilikuambia nitakwambia kwa habari ya wanawali 10 wenye hekima watano na wasio na hekima watano. Zile taa, Biblia inasema hivi, hawa wanawali 10 wote walikuwa na taa na taa zao zilikuwa na mafuta, lakini watano walikuwa na mafuta na bado walikuwa na mafuta ya akiba. Lakini wale watano wengine walikuwa na taa zao na zina mafuta, hawana mafuta ya akiba. Nini maana ya tofauti hawa watu wa 10? Hawa watano wenye mafuta na kisha wana mafuta ya akiba, na kisha hawa watano wana taa na zina mafuta. Nini maana yake? Taa unaweza kusema ndo huu wokovu ulionao, ama wewe ni Mkristo, hiyo ndo taa yako. Wewe unasema mimi ni Mkristo, hiyo ndo taa yako. Ama mimi niko kwenye neema ya wokovu, hiyo ndo taa yako. Taa na mafuta ni vitu viwili tofauti. Taa ni ule muonekano watu wanakuona unakwenda ibadani. Taa ni watu wanakuona wewe ni mtu mwema kwa nje. Lakini mafuta ni yale maisha ya ibada ndani yako. Ni maisha ya ibada ndani yako. Yale maisha ya ibada ambayo unampenda Mungu, uchaji wa Mungu, kujitenga na kila uovu, kujitahidi kuwa karibu na Bwana, kutembea kwenye njia ya Bwana. Wengine wanaingia kanisani lakini bado ule uchaji wa Mungu bado haupo wa kumaanisha. Huyo ni mtu mwenye taa yenye mafuta, yuko kanisani, lakini ndani mwake hana mafuta ya akiba. Ya akiba maana yake ya kwamba ile bidii ya kumcha Bwana, ile bidii ya kujitenga na kila uovu, ile bidii ya kumpenda Bwana, ile bidii ya kumtumikia Bwana. Sio mpaka ambiwe jamani twende kanisani, jamani kimbia kanisani, jamani huu ni muda wa maombi. Yeye mwenyewe kabisa anajitia bidii katika kuomba, bidii katika kufunga, bidii katika kusoma neno na kutafakari. Huyo ndo mwanamwali ambaye anataka na ana mafuta ya akiba. Akiba yake ni ile bidii ya kumtafuta Mungu. Pokea mafuta ya bidii ya kumtafuta Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana saa yaja tena upesi, mwana wa Adamu atakuja kuchukua kanisa lake. Kama atakuja kuchukua kanisa lake, atakuja kuwachukua wale ambao taa zao zina mafuta na wana mafuta ya akiba. Maana yake ya kwamba kwenye ibada wapo, kwenye kukesha wapo, kwenye mifungo wapo, kwenye mambo ya Mungu wapo, kwenye mambo ya kushikamana na wenzao wapo. Wana taa lakini hawana akiba ya mafuta. Ni wale ambao wanaingia kanisani wanasema tumeshamwabudu Bwana, hamna neno tena, wacha niendelee na mambo yangu mengine. Na kuambia siku Yesu akija atakukuta huko nje ya mlango, hatakukuta ndani ya nyumba. Leo hii pokea neema ya kudumu ndani ya neema ya kiungu katika jina la Yesu Kristo. Na ikiwa kuna roho ambayo ilikuwa inakuzuia usione wema wa Bwana, hiyo roho leo kwa roho wa Bwana, kwa neema Roho Mtakatifu, pokea kuwezeshwa kwa viwango vingine. Nisikie amen. Nisikie amen. Sema kuanzia leo napokea neema ya viwango vipya kwa jina la Yesu. Haleluya. Ikiwa unataka kwenda viwango vipya, unataka kwenda viwango vingine, kuna baadhi ya mambo utakayoyaache. Kuna baadhi ya watu lazima ujitenge nao.
Kuna baadhi ya watu kabisa ukiendelea kuambatana nao watakuzuia usiuone mkono wa Bwana. Watakuzuia usione neema ya Bwana. Wenye taa zenye mafuta ndani yake, wenye taa na akiba ya mafuta ni watu wawili tofauti. Wenye taa na taa ina mafuta kanisani utawakuta, Yesu ainuliwe sana, Yesu ainuliwe sana, Yesu ainuliwe sana, Yesu ainuliwe sana. Akitoka yuko mtaani kwake. Yule Yesu ainuliwe sana, Yesu ainuliwe sana. Unamkuta mtaani kwake anamwambia, wewe usinichezee, nitakukung'uta. Hey! Ama kule mtaani unamkuta kwenye wale wenye matusi makali na yeye yumo. Hasa kwamba ni huyu hapa. Unajua watu wengine wanasema, alisema yule pale ni wewe humo. Lazima ikiwa unataka kwenda viwango vingine, amua kubadilika kabisa kwa jina la Yesu. Amua kubadilika kabisa kwa jina la Yesu. Unasema ni yule. Sijawahi kuona yule mama mgomvi kama yule. Unasali naye ndio. Yule mama mgomvi, yule dada mgomvi kweli kweli. Ndio maana unachelewa kwenda viwango vingine kwa sababu ya huo utata ulionao. Anataka kuja mchumba anasema, yule unamjua vizuri. Yukoje? Yule ni mtata, utapigwa vibao. Anasema siendi kuoa mtu mtata. Kwa hiyo unazuilika kuingia kwenye viwango vipi kwa sababu ya kile ambacho amua kukiacha leo. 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 Kile ambacho unaona kinanizuia nisiende viwango vingine, pokea neema ya kuacha leo kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuacha leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba wa milele, sema kuanzia leo nimeamua kuacha vinavyonizuia nisiende viwango vipya. Kuna mwingine kinachokuzuia usiende viwango vipya ni uongo tu. Yaani wewe una degree ya uongo. Mchungaji, leo umeamkia wapi? Nimeamkia mlimani. Una degree ya uongo. Yaani uongo mara hiki mara hiki. Mwingine anasema mbona leo analisema? Naisema hiyo wewe kwa chini uende viwango vingine. Ili uende viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Kaka zake na Yusufu wanalia, wababa wazima wanaulizwa na mzee Yakobo, hivi mdogo wenu yuko wapi? Wanalia, hii ameliwa na mnyama, hii ameliwa na mnyama. Wanajua kabisa kumbe wamemuuza. Wana degree ya uongo hawa baba. Amen. Mwambie jirani yako kuanzia leo pokea neema ya kwenda viwango vipya. Mwambie neema hii ili itende kazi, ili safiri na wewe. Amua kuacha kinachokuzuia. Maandiko yanasema Mungu akamsemesha Ibrahimu alipojitenga na nani? Na Lutu. Mungu akamsemesha Ibrahimu alipoamua kumwacha nani? Lutu. Maana yake ya kwamba kama Ibrahimu asingejitenga na Lutu, Mungu angeendelea kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mtu yuko hapa, Mungu anakupeleka viwango vingine. Mungu anakupeleka viwango vingine. Mungu anakupeleka viwango vingine leo. Haleluya. Haleluya. Kuna watu, kuna roho ambazo zimeshikilia uzao wao wasiende viwango vingine, na hizo roho zinawalazimisha kupita mahali ambapo wao walipita.
Unajua kwa nini kuna saa hakuna heshima kule katika malango ya familia yenu? Ni kwa sababu kuna roho ambazo ng'ang'ana sana ili wewe usiheshimike. Leo Mungu atakuweka huru. Leo Mungu atakuweka huru. Na ile aibu ambayo wanataka kuiona kwenye maisha yako hawataiona tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, unatamani kwenda viwango vipi? Mwambie kesho na Jumanne na Jumatano na Alhamisi, kila siku, siku 4 tukutane hapa kwenye maombi ya mfungo katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna viwango Mungu anakupeleka, ila ndani yako kuna hasira ambayo imepandwa na adui. Hiyo hasira ili kuzuia usiende kwenye viwango vingine. Na hiyo hasira ni roho ya adui ili kuwafukuza watu wazuri kwenye maisha yako. Ana kauli nzuri, ila Bwana ana hasira huyo. Nimekusingizia. Nimekusingizia. Kwa hiyo ni roho ambayo inataka kukutesa kwenye kesho yako, ubakie kwenye eneo moja, ubakie na watu wa aina moja. Yaani ubakie na watu wa aina moja. Wale wema wa baraka wakitaka kukusogelea, wanatishwa na hiyo hasira iliyo ndani yako, wanakaa mbali. Sema, yule anaonekana yuko vizuri, lakini Bwana hasira. Ili kuepusha tusije tukashikana mashati, ni bora nikae pembeni kidogo. Kwa hiyo ni roho ambayo inakuzuia usiende viwango vingine. Simama, Mungu aliye hai anakuhudumia leo na utakwenda viwango vingine kwa utukufu wa Bwana, na utakwenda viwango vingine juu ya maisha yako, juu ya elimu yako, na watu wema watakuijia katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa ninang'oa hiyo roho iliyosimama ili kukuzuia usiende viwango vingine kwa jina la Yesu. Na kuanzia sasa ninaharibu na mitego yao na hila zao na mitego yao na hila zao. Na kuanzia leo namimina haya mafuta ya kwenda viwango vingine katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na kuanzia sasa adui hatakuonea tena. Amen. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako leo lazima uende ng'ambo ya ushindi. Mama, simama. Mungu aliye hai anakupeleka viwango vingine, lakini kuanzia leo kila kilichokuzuia usiende viwango vingine leo hii na kiondolee kwa jina la Yesu. Mungu akitaka kukusaidia anakutumia neno, anakusaidia, anatuma neno. Mama simama, msaidieni mama. Mama simama, simama. Mungu aliye hai anaashiria baraka juu yako na juu ya uzao wako na vitukuu vyako. Kila nguvu ya adui kuanzia leo, kwa jina la Yesu, kuanzia leo pokea neema juu ya familia yako kwa damu ya Yesu. Amen. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba neema yako siku ya leo inipe hatua mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya neema hii, asante kwa ajili ya mafuta, asante kwa sababu umesema katika Zaburi 46 mstari wa 5, Mungu atakusaidia asubuhi na mapema. Na achilia upako wa kusaidika asubuhi na mapema juu yako kwa jina la Yesu. Na achilia upako wa kusaidika asubuhi na mapema kwa damu ya Yesu. Na achilia neema ya kusaidika asubuhi na mapema kwa damu ya Yesu. Ukauone ushindi majibu yako asubuhi na mapema kwa jina la Yesu. Ukawe na wiki ya viwango vipya juu ya biashara. Ukawe na wiki ya viwango vipya kwenye kibali. Ukawe na wiki ya neema juu ya neema kwa jina la Yesu. Na vyote ambavyo vilikuwa ni vya kwako vikakuijie wiki hii katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.